Kwanza leo nataka nimwambie kwamba lazima hizo vitu zako zitarudi siku ya leo na nikaweza kumalizana na wewe ukaweza kubaki vizuri na utarudisha. Asanti dada yangu.
Umesikia vile daktari amesema?
Eh.
Mm.
What?
Nakuletea panti.
Panti.
Mbona unafanya hivyo? Mbona umeleta panti?
Si ni kasawadi tu, nataka kumsurprise nayo.
Na sasa kama ni bibi yako ulikuwa unakuja hapa kufanya nini? Ulikuwa umekujia nani hapa kama huyu ni bibi yako? Okay, mkitoka kwa nyumba ulimwambia mimi ni nani?
Ungemkataza basi.
Sasa huyu ndio bibi wa kwanza.
Alafu mbona ananiletea panti?
So
Ulimwambia sina panti ama?
amekula
Hii si ni uchawi hii. Hii si ni uchawi. Ni nini hizi mnaniletea hapa?
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am Mwagai Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, manze naomba make sure you subscribe, and for those who are coming back nawaambia I love you so much. So manze, last time tumekuwa hapa na Derick, tulikuwa na Lucy. Pia daktari mulimuona before hao wangwana walete shida, so daktari alikuja akaingia akapeana adabu, so watu walishika adabu, tukajua ile yenye hatukuwa tunajua, so tulijua na tukabaki na hao watu, nikaona ni kama tunasumbua nao kidogo, so tukaelewa nao, tukamalizana, tukasema kwamba tukutane leo. Derick alete hizo vitu za Evelyn. So bado nimemtafuta hata simpati kwa simu, so ile njia rahisi ilikuwa nifanye nitafute daktari akuje, so tumalizie Evelyn, sababu unajua kila mtu ako na mpango yake mingi, tusimweke sana sababu alikuja akatafuta usaidizi kwetu, so tusimweke sana, wacha tu make sure daktari huyu amepata usaidizi vizuri. So before tuende into nerves, wacha kwanza tujue kila mtu anashindaje. So Evelyn, uko aje?
Mimi niko poa.
Uko best kabisa eh?
Yeah.
Naona leo uko chini kabisa, jui yaani mgonjwa ama ni nini?
Niko tu sawa.
So usikuwe na stress sana. So daktari akiwa hapa wewe usitense, sawa?
Yeah.
Yeah. So daktari uko aje?
Mimi niko sawa ndugu yangu. Asante sana.
Oh, pia mimi niko salama guys. So daktari nimekuita sababu last time vile uliniacha nao wangwana, huyu Derick na Lucy. So Derick alisema ati apewe time ndo arudishe hizo vitu na mwenyewe hataki hivyo. Time ni ya nini anapewa sababu hizo vitu zinaonekana wazi. So hata nilimuita nikamwambia akuje, sijamuona na simpati kwa simu. So that's why nimekuita, at least unajua unaweza tusaidia hapo sana.
Sasa ndugu yangu asante sana kwa kunikaribisha hapa tena, na nataka nishukuru dada yangu Evelyn, nashukuru sana na ningependa nimshukuru kwa sababu amehudhuria siku ya leo. Kwanza nataka nimwambie kwamba asikufe moyo kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo imenileta hapa. Hiyo ndio kazi ambayo imenileta hapa siku ya leo. Ku make sure kwamba amepata hizo vitu zake, ndio mimi nikaweza kuondoka hapa niende kufanya kazi zingine, kwa sababu ni kazi mingi ambazo zinatungoja. Ndio maana nikaona siku ya leo nifike leo nimalizane na huyu jamaa, kwa sababu mliona vile tulifanya last time. Huyo jamaa alikuwa na kiburi kidogo, tukarekebisha maneno, tukaweka kwa line. Kwanza leo nataka nimwambie kwamba lazima hizo vitu zako zitarudi siku ya leo na nikaweza kumalizana na wewe ukaweza kubaki vizuri na utarudisha. Asanti dada yangu.
Umesikia vile daktari amesema?
Eh. Yeah, nimemsikia.
So daktari, hizi vitu si zile unaweza ati zinaanza kuwa ati mtu anahitaji maybe siku 2 ati ndo arudishe. Hizi vitu unaona ziko, si ndio?
Kwanza vile mimi nilifika hapa niliweza kupanga mambo yangu vile mnajua.
Okay.
Mimi sikujangi mahali kama sijapanga mambo yangu. Na kuanga nimepanga hata yule mahali ambapo analeta hizo vitu lazima azilete. Ndio maana nikakuja hapa, nakuja hapa kuhudhuria kila mtu aone vile vitu inarudi kwa sababu mimi nishamalizana hiyo maneno. Najua kwamba atarudisha hizo vitu. Ndio maana nikakuja hapa siku ya leo.
So ile siku niliongea na wewe, kumbe umepanga mambo yako ikakuwa sawa kabisa. So anazileta, si ndio?
Ndio nataka nikuambie ndugu yangu kwamba hiyo ni kazi ambayo nilikuwa nimepanga vile nilitoka hapa. Si ni kitu nilienda kulala, kwa sababu vile dada yangu Evelyn alikuja, mimi nilisikia wito na hiyo kitu iliniuma sana. Vile wewe unajua mimi sikuangi mtu ambaye nikiona mtu anadhulumiwa na nakaa chini. Vile huyo msichana alikuja mbele yangu akanielezea hizo shida zote. Mimi niliona nikakaa chini nikaunga hiyo maneno yangu nikaweza kumaliza. Sasa leo ni nyinyi mushuhudie vile hiyo vitu inarudi na ataweza kushukuru ndugu yangu.
Tutakuwa tumeshukuru sana sababu unajua pia ni raha yetu kuona mwenzetu hapa akipata kile kitu yake, sababu hata viewers pale najua wamengoja sana, wanataka pia waone kama msichana wao hapa amepata kila kitu yake, si ndio?
Hiyo unajua sasa mimi natakanga kila mtu aangalie vile hivi vitu narudi, isikuwe ni mambo ambayo ya kuficha. Kwa sababu ukiona mwenzako anasaidika, mbona pia usisaidike ndugu yangu?
So kama tulianza na nyinyi, daktari amesema lazima tumalize na nyinyi. So hizo vitu mmesikia daktari amesema leo lazima zitafika. So huyu jamaa daktari nimuita akasema hata sikumpata sababu tulielewa na yeye last time tupatane leo arudishe hizo vitu. So simpate kwa simu na that's why sijui utafanyaje tumpate.
Ndugu yangu, acha nikwambie, nimekuambia vile mimi nilikuja hapa nilikuwa nimejipanga. Hiyo ni kiburi. Mara ya kwanza vile nimekuambia. Hiyo ni kiburi. Alafu unajua mimi namtoa, anaweza kuja hapa atakiwa uji, lakini sitaki akuja akiwa uji. Lazima avae nguo. Juu naona vile yako mahali yako ako na kichwa ngumu, hataki kuja kwa sababu anajua atakuja, anafikiria kama tutakuja kumfanyia ile kitu. Lakini nataka nimlete hapa juu naona ni kama ako na kiburi kidogo. Atasumbua sumbua kidogo, lakini naona unajua nikianza kazi anaweza fika hapa hata akiwa uji. Wacha ajipange pange kidogo, afae hata nguo ndio arudi hapa, kwa sababu sitaki akuje hapa kukaa kwa mbele ya Kamathi na ako uji. Wacha afae nguo nitaweza kumleta hapa vile unajua.
Oh, alafu mpango wake ni upi sasa?
Mpango wake yeye ajui chochote mara ya kwanza ajui kama atakuja kurudisha hizo vitu, lakini akifika hapa atakuja nazo. Ajui vile atakufika nazo hapa.
Oh, sasa anauliza like alikuwa amepanga vipi? Alikuwa amepanga yani afanyie mali ya Evelyn aje? Mpango wako ulikuwa aje?
Kwanza kabisa nataka nikuambie ndugu yangu ukiwa yani nataka nikuambie kwamba ndugu kuna mambo alikuwa amepanga na wakiwa na huyu dada mwingine Rusi ambaye alikuwa ni mke wake vile walienda kumchukua airport. Kuna mambo ambayo alikuwa amepanga bado hawajaridhika kwamba hizo vitu sio zao. Kuna vile huyu Rusi, huyu dada anamsukuma wakaweza kukula hizi vitu kwa sababu mahali yako anashinda tu akimpigia simu. Wamepanga sana kuchukua hizo vitu.
Oh, Lucy ndo anasukuma Derick anasema wasirudishe.
Wamepanga sana wasirudishe hizo vitu. Lakini unajua mimi vile nilifika hapa niliweza kukata hiyo maneno na niliweza kuikata kabisa. Kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo ilinileta hapa. Nikaweza kumalizia huyu dada yangu akaweza kuridhika pia yeye na ataweza kusema asante, kwa sababu ukianza kazi lazima umalize. Huwezi achia katikati hata kama watu wengi wanakutafuta. Mimi naenda na wakati lazima nimsaidie nimalize ndio niende kusaidia watu wengine.
Sasa tungeomba ulete huyu jamaa sababu ya muda. Umesema umemwona ako wapi, so unaweza mleta, si ndio?
Ako harakati ya kujipanga. Wacha unajua nataka kuja kwa haraka kwa sababu naona akiendelea kukaa pale ataweza kuchange mind kwa sababu unajua hawa ni watu ambao wamesukumwa sana na huko na huko. Na niliweza kukuelezea huyu dada yangu Rusi ni mtu anatumia madawa bado anaendelea kukoroga. Sasa tunapishana.
Sasa uchawi bado upo?
Ni kichwa ngumu. Najua mchawi sio mtu ambaye unarekebisha hivi na aweze kurudi. Ni kazi ngumu ambayo unafanya ndugu yangu. Hii ni kazi ambayo tunapambana nayo mbaya sana. Anaweza kusukuma lakini mimi hawezani na mimi.
Sawa, sasa unaweza mleta tuone vile tunafanya, sababu najua muda inaenda, alafu mambo ingine mingi imesimama.